Tumsifu Yesu Kristo. Mumesikia vijana wamefunga nadhiri zao mbele ya Baba Mkuu wa Shirika, lakini wamefanya nadhiri zao kwake Mungu na wamesema watafuata kanuni na miongozo ya shirika. Hivi sasa tunawaalika waweze kuja wote hapa mbele, watasimama wataweka laini moja huku mbele. Please, novices, no, not novices anymore. You are now professed members, the religious. You queue here one line so that you can receive the constitution and the crosses. Watakuja huku mbele ili wapokezwe mwongozo wa shirika au kanuni za shirika pamoja na msalaba. Lakini kabla ya hapo, mambo yote yanayohusu shirika tunayapata katika kijitabu wanachokipokea. Ndio mwongozo wa shirika. Kuna roho ya shirika, karama ya shirika, utume wa shirika, maisha ya shirika, jinsi watakavyoishi. Basi wanapopokea hili na walivyoapa mbele yetu, sasa tunajua kwamba hawatakuwa na sababu ya kusema kwamba hawafahamu, kwa sababu wameapa, lakini pia wamepewa mwongozo huo ili waendelee kuuishi, sio kuusoma tu, wausome, wauishi. Utume wao uongozwe na mwongozo huo, maisha yao yaongozwe na mwongozo huo, lakini pia kwa sababu ni wanadamu, migogoro yao isuluhishwe na mwongozo huo. Wanapopata changamoto, wanapokutana na mambo magumu, watakuwa wanaangalia hapo ili kuweza kujifunza shirika linasema nini, lakini pia Mungu anasema nini, kwa sababu hakuna mwongozo unaotengenezwa bila kuangalia maandiko matakatifu. Yote ni maandiko matakatifu yaliyowekwa katika roho ya shirika, jinsi shirika linavyotaka kuishi. Na sasa watavishwa msalaba. Tumeanzia upande wa pili. Msalaba huo utawakumbusha kwamba wanastahili pia kumfuata Yesu Kristo. Tulisikia jinsi tulikuwa tunaimba katika wimbo ule, mtu akinitumikia anifuate, awe mimi niliko. Kuwa na Kristo sio tu pale anapopatikana katika harusi ya Kana, lakini pia kuwa pamoja naye katika Getsemane anaposali, lakini kuwa pamoja naye hadi msalabani kule Golgotha. Ndio maana wanavishwa msalaba huo uweze kuwakumbusha kwamba pale alipo Kristo waweze kuwa pamoja naye, utume wao uweze kuongozwa na Kristo, wamuweke katika maisha yao, aweze kuwatangulia na aweze kuwa ndiye anayewaelekeza kila mara. Basi tuwaombee wanapopokea misalaba hii, sio ya kuvaa tu, lakini ni kumbukumbu, kumbukumbu ya maisha ambayo wameanza, ingawa walikuwa wameshaanza katika malezi, lakini sasa kwa njia rasmi mbele ya umati ulioko hapa wameanza na wataendelea kuishi mpaka Mungu atakapowapenda zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea ili wazidi kufanana Kristo, wazidi kumwenzi Kristo, waweze kuwa kama Kristo, wafanye utume wao wakiongozwa na Kristo. Tulisikia pia katika nadhiri zao walitaja muda wa miezi 18. Wametaja muda wa miezi 18 kwa sababu Ni nadhiri zinaitwa za muda. Wataendelea kuishi na baada ya miezi 18 ya kujihoji ikiwa wanataka kuishi bado kulingana na roho ya shirika, watarudia kwa miaka kadhaa, na mwisho wa siku baada ya kurudia miaka 4 au 5, sasa wataishi au watazifunga nadhiri za daima. Watasema sasa ninataka kuishi kama misionari wa Consolata maisha yangu yote. Kwa hiyo ndio tunasema bado safari ipo, tuzidi kuwaombea ili wanapojihoji, wanapokutana na Kristo aweze kuwafunulia zaidi na waweze kufikia maamuzi ya siku zote, maamuzi yaliyo sahihi. Basi baada ya kuvishwa sasa watapongezwa kwa uwakilishi. Baba Askofu atawapongeza, atapongezwa pia na mkuu wa shirika, watapongezwa pia na baba dekano ili kuweza kuwakilisha mapadre wote wa jimbo. Watapongezwa na brother ili kuwakilisha watawa wote wa kiume. Tunaomba sista mmoja aweze kuwakilisha watawa wa kike, na watapongezwa pia na walezi wao novice masters waliokuwa wanawalea, watapongezwa na novice masters. Na tunaomba pia wadogo zetu wanaoendelea na malezi, mmoja aweze kuwakilisha waseminari wote. Mmoja kati ya hao wadogo zetu wanaoendelea na malezi waweze kuwapongeza ili kuwakilisha wote. Bado sister hajaja kuwapongeza. Sister mmoja kwa uwakilishi, na tunaomba muumini mmoja mlei baba na mwingine mama ili waweze kuwapongeza kuwakilisha wengine. Hao watakuwa wamesimamia na wazazi ambao wamefika hapa. Wengine baadaye tutawapongeza kwa uwakilishi. Wengine tutawapongeza tutakapofika kule nje. Mtatuvumilia, lakini tuweke wimbo wa kuendelea kuwapongeza wanapo.